Unaona vipi katika tathmini yako ya kuangalia siasa hizo? Je, wakienda kama block ama waende kivyao kivyao itakuwaje?
Kwanza kabisa nikuambie hivi.
Ndio.
Rais Ruto ni mwanasiasa ambaye anaelewa siasa zetu.
Ndio.
Kitu cha kwanza atajaribu kufanya kabisa ni kuhakikisha kwamba watu hao ambao wako upinzani hawawezi kubaliana. Atamuita mmoja, amwambie wewe chukua hii, atamuita mwingine amwambie wewe chukua hii. Kwa hivyo atajaribu kuwasambaratisha. Hilo ni lazima wakae wakijua kwamba kutakuwa na mbinu za kutafuta kuona ni wasipate umoja wao. Kitu ambacho ni cha muhimu kwa Wakenya ni kwamba iwe ni Rais Ruto ama iwe ni mpinzani ambaye atakuja, Mkenya mwenyewe kuamua ni mara hii ungependa uongozi wa aina gani na ungependa viongozi wa aina gani waweze kuwa mbele, waweze kushikilia serikali. Kwa hivyo kwa upande wa wale ambao wako kwa upinzani, tumaini lao lipo tu iwapo wataweka tamaa yao chini na waweke Kenya mbele na waseme huenda ikawa si mimi, lakini isiwe wale wengine, hivi kwamba nijirejeshe chini alafu tuwe pamoja. Nakumbuka ya kwamba tupo katika hali ambapo ni lazima tufanye vile tulifanya katika ule mwaka wa 2002.
Ndio.
Tulikuwa na Wamalwa kijana, tulikuwa na Mwai Kibaki, tulikuwa na Moody Awori, tulikuwa na Charity Ngilu. Lakini watu hao walikaa chini wakaamua ni mmoja wao, sio kwamba ndiye alikuwa mzuri zaidi, lakini wanasema ni mmoja wao ndiye atakampeleka mbele hivi kwamba waweze kumshinda Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa mwishowe.
Kibaki tosha.
Mtu kama Raila aliungana na wao baadaye, kwa sababu yeye pia alikuwa anatafuta.
Ndio.
Mtu kama Nyachae alikataa akasema hataki, lakini akabaki na watu, alisema watu wengi wengi, lakini wakawa wachache tu.
Bila shaka.
Kwa hivyo tumeelewa kwamba ni ile hali ya 2002 ndio inaweza kutuleta mahali ambapo watu wakiungana ama viongozi wao wakiungana wanaweza kuitishia hii serikali
Hivyo kumaanisha lazima tusome yaliyofanyika wakati huo na tuyatumie.
kabisa. Lazima tuwe werevu. Mtu mwerevu ni mtu ambaye akiangalia nyuma anajifunza kutokana na historia. Na usidhani ya kwamba na wale wako nao hawalali pia, kwa sababu pia nao wanaangalia wanasema hawa watu wakiungana tutakuwa hatarini, eh? Kwa hivyo watu wanajipanga.
Watu wanajipanga. Asante.
Wajipange na wao wajipange, alafu tuone ni nani atakayezindua
Bila shaka kuna hili suala la vijana wa Gen Z. It's a revolution. Wamekuja ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, na asilimia kubwa yao hawana vitambulisho, hawana zile kadi za kupiga kura.
stakabadhi.
Labda wito wako ni upi kwao, na katika maamuzi ya siasa za 2027 wafanyeje?
Naomba kusema hivi kwamba vijana lazima wachukue stakabadhi, wachukue vyeti, wachukue IDs na pia wajiandikishe, kwa sababu kwa wingi wao wanaweza kujieleza vizuri na kujielewa vizuri, na hata waweze kujishawishi ama kutushawishi tuweze kuwapa kura.
Ndio.
Kumbuka kwamba ni nchi hii tu na labda nchi nyingine chache kidogo ambazo kidogo hatuwezi kuwaamini vijana mapema. Mtu kama Bill Clinton amekuja katika siasa akiwa na umri wa 40s. Mtu kama Tony Blair amekuja katika siasa akiwa in 40s. Mtu kama Obama amekuwa president akiwa in 40s. Kwa hivyo hawa watu tunasema ni vijana ndio wapo sasa hivi, wana wingi, wanaweza kushawishi watu wengi. Kwa hivyo wakati wa vijana ndio huu. Ndio utapata ya kwamba kumekuwa na Trump pale ambaye ni mtu wa 70 na Joe Biden ambaye alikuwa pia 70 na, lakini kwa ujumla nchi hizi mara nyingi zinapata viongozi kutoka kwa ile pool ya vijana.
Ndio.
Imefika wakati na sisi pia tuangazie kule. Watu kama sisi sasa tumezeeka, tungependa vijana wa miaka 40, 30s, in their 30s.
Waingie kwenye nyadhifa hizo. Ndio.
Nani amesema mtu akiwa 30s hawezi kunini, hawezi kuwa kiongozi? Wewe unadhani ya kwamba David yeye alipokuwa anachaguliwa na Samueli na Mungu akimwambia Samueli alikuwa na miaka mingapi?
Naam.
Kwa hivyo sio kwamba vijana hawawezi, wanaweza.
Naam, shukran sana. Asante sana Daktari Martin Oloo kwa kufika katika studio zetu.